Wewe alikwambia amekutelekeza. Watoto
Kuona kwake baba mtu. Inakaa kama baba mtu kafariki, mtu watoto kafariki.
Watoto wanajuaje? Yaani watoto wanajuaje?
Huyu mwenyewe ndiye anazungumza.
Nauliza watoto hao wanajua pia kwamba wameambiwa baba yao amekufa?
Hajaambiwa bado. Sina.
Mama, watoto wanajuaje?
Sina hakika.
Hawajui chochote. Ila mimi kinanikera anavyojiliza kinafiki. Kama alijua na watoto, kwa nini aliwakataa? Kwa nini awakataa watoto wake? Leo anakuja kunilia machozi mimi. Na utalia sana na bado nakwambia hapa huna mtoto, huna chochote.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Halo kaka.
Dada njoo kwa ile nimekwambia eh?
Nimeshafika stendi hapa kaka.
Njoo kuna geti jeusi. Njoo utanikuta hapo. Kushoto hapo.
Ah.
Njoo kuna mnara hapo.
Ah.
Kuna mnara hapo kwenye geti jeusi utaingia hapo mimi utanikuta.
Sawa.
Haya dada.
Bwana dada yake ameshafika eh? Tunasubiri aingie hapa ndani. Itakuwa ipo nje hapo. Unaweza tukaweka tu hapo mzee. Karibu karibu. Karibu karibu. Karibu.
Karibu dada.
Karibu kae. Shikamoo.
Marahaba za kwako baba.
Salama, habari za leo?
Ah, nzuri kabisa.
Samahani, tupo kwenye kipindi hapa kinaitwa Maabara ya Mahusiano.
Maabara ya Mahusiano.
Ndiyo, ndiyo. Au hajakwambia?
Hajaniambia.
Ah, mimi dada nimemwita tu, sijamwambia bado. Mpaka akishafika hapa ndio nitamfahamisha hali halisi.
Sawa. Mzee hapa unamfahamu?
Namfahamu, ni kakaangu. Mzee Kisamvu. Anaitwa Mzee Kisamvu, ni kakaangu.
Na ananiambia kwenye familia yenu mmezaliwa wawili tu.
Ndio.
Sawa. Lakini ananiambia ana wapwa zake ambao ni watoto zako.
Ni kweli.
Wanaitwa?
Anaitwa Dolin na Dorcas.
Dolin na Dorcas.
Ndio.
Ni mapacha.
Ni mapacha.
Sawa. Lakini ananiambia pia wamemaliza chuo mwaka jana.
Ni kweli.
Sawa. Maana unaweza ukaendelea.
Dada, mimi nimekuja ukaitwa huyu bwana. Kunaitwa kwake baada ya kusabahiana na kila kitu. Ananiambia bwana, mimi nimezungumza na wewe kidogo. Akasema sawa.
Au ngoja kwanza mzee wangu. Natamani kuna vitu natamani kujua kutoka kwa mama. Mama, unaweza labda hapa ni maabara ya mahusiano, ni sehemu salama kabisa, hata ukatupa baadhi ya taarifa ambazo tunakuwa tunakuomba kwa sababu sio kwa nia mbaya. Unaweza ukanipa labda historia fupi ya maisha yako na watoto wako au familia yako ambao ndio watoto wako?
Hilo halina tatizo, ila sasa hiyo maabara ya mahusiano labda ningepewa mwanga kwanza, afu ndio maana naona tu maabara ya mahusiano hata sijui ni nini.
Maabara ya mahusiano ni sehemu ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. Ni kama maabara zingine tu, labda zile za hospitali wanapima damu, za shuleni wanafanya chemical test, lakini hapa tunafanya testi za mahusiano kuona je, mahusiano haya yana afya, yana nguvu, lakini pia changamoto mbalimbali za kimahusiano tunajitahidi kuhakikisha kwamba zinapata majibu. Nimekujibu vizuri mamangu?
Umenijibu vizuri, lakini sasa haya mahusiano hata kwenye familia au mahusiano kimapenzi hapo sasa
Sasa mahusiano ni ya namna mbalimbali. Nadhani hata ukiangalia hapa tume arrange vizuri. Labda nikufafanulie kwa ufupi. Tumeweka marafiki, mapenzi na ndugu, tukimaanisha kwamba tunagusa engo zote. Mahusiano ya kiujamaa au kiurafiki, mahusiano ya kimapenzi, lakini pia mahusiano ya kindugu. Kwa hiyo ni maabara ya mahusiano. Mahusiano yana engo mbalimbali, ni engo zote, na unaweza kuona pale paragrafu ya kwanza pale tuna kopa, Tuna kopa ambalo limekuwa ni heartbreak, afu tuna kopa ambalo linakuwa limeshonwa, tukionyesha kwamba kunakuwa siku zote unaanzaga upendo, ukitoka upendo lazima ule upendo utavunjika. Sio lazima, lakini kwa watu wote, ukishavunjika upendo, huyu mtu atatakiwa apate therapy. Therapy maanake ni matibabu au tiba. Kwa hiyo mtu anaweza akaishi kwa kupendana sana na ndugu zake, baadaye wale ndugu zake wakamtenda. Kwa hiyo atapendana na ndugu zake ni A, ndugu zake watamtenda, kumgeuka na kumsaliti. Sio ndugu tu, hata wapenzi, hata marafiki. Ndo hii kopa hapa ndo kunakuwa na heartbroken. Lakini tukienda mwishoni ni therapy, kwamba sasa huyu mtu ameshaumizwa, tunafanyaje ili awe sawa? Ni lazima tuushone we moyo wake utulie, ingawa utakuwa na majeraha, ila moyo ukiwa katika hatua kama ile unaweza ukapenda tena na maisha mengine yakaendelea. Hapo umenielewa mamangu vizuri?
Hapo nimekuelewa sasa.
Natamani sasa kujua hiyo historia kwa ufupi.
Historia kwa ufupi, mahusiano ya kindugu.
Yaani mahusiano yako wewe na wanao uliwapata, yani na mazingira uliyopata na vitu kama hivyo.
Ndio nilikuwa nakuja huko. Mahusiano yangu mimi kwa kweli, tukisema kwenye watoto wangu itakuwa ile ya namba 2 ile.
Hii hapa.
Ilochanika kabisa ile. Kwa sababu nilipitia maumivu katika wale watoto wangu. Nimewalea kwa shida sana. Yaani kwa ujumla, yani si nielezeje mpaka nashindwa na kuongea.
Lakini nadhani kabla hujafika kule, hapa pia uliwahi kupitia.
Hapa nimepitia, na nikija kwa ndugu sasa hapa ndo niko namba 1 hapa.
Kwamba hawa akina mzee Kisamvu nini upendo wao ni wa dhati.
Na watoto wangu, ila katika jinsi nilivyowapata wale watoto ile ndio inahusika kabisa.
Mtazamaji, mama anasema kwamba mwanzoni kabisa alikuwa hapa, na anasema kwa kuhusu ndugu zake bado yuko hapa, kwamba upendo ni wa dhati sana. Ehe. Lakini mama yangu, lakini anasema kwamba kuhusu swala zima la yeye kuwapata watoto wake na hadi maisha yake mengine kuendelea ni hapa, alipitia hapa. Nadhani unaweza ukaona hii picha inaonyesha moyo ambao umepasuka, kwamba alipitia maumivu, alipitia majonzi, alipitia usaliti na vitu kama hivyo, si ndio mama?
Ndio baba.
Sasa mimi natamani kujua historia hata kwa ufupi, watoto wako uliwapata wapi?
Watoto wangu wale pale, yani tuseme kama ilikuwa si bahati mbaya au bahati nzuri, kwa sababu sasa hivi ni wakubwa sasa. Ile bahati mbaya ilikuja, nilipata ujauzito. Katika kupata ule ujauzito, yule bwana sasa alionipa ule ujauzito alikataa, yani alikataa, hataki hata kusikia, hataki kuona. Kwa maumivu ndio pale yalipoanzia. Wale watoto nimelea mimba, ikatoka mimba, wakaja watoto. Bahati nzuri Mungu naye akabariki, wakaja watoto wawili mapacha. Nimewalea wale watoto kwa shida, tukisaidiana na kakaangu hapa Mzee Kisamvu. Kwa kweli familia yangu naishukuru sana kwa upendo walionionyesha, kwa sababu walinisaidia, hawakujali kwamba huyu ndugu yetu labda hana kitu hana nini, lakini walipambana na mimi wakanishika mkono mpaka watoto hapo walipofikia sasa hivi wamefikia kumaliza chuo. Ni jambo moja kubwa sana na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, labda baba yao anaishi wapi?
Kwa kweli baba yao kwa sasa hivi mimi sijui tu kwa ujumla, kwa sababu tulikutana tu huko Melelani, tumekutana tu huku na huku ndo kama namba 1 hiyo, lakini baadaye sasa ilikuja kugeuka tena ikawa ndio maana nikakwambia namba 2 na nusu. Sijui kwa sasa hivi sina mawasiliano naye, anajaribu hata kufanya mawasiliano na mimi kwa sababu na mimi nina hasira, sitaki hata kusikia kwa kweli.
Kwa maana yake hajawahi kukusaidia chochote kuhusiana na malezi ya watoto?
Yaani ile shilingi unayojua baba, sijawahi kuiona toka mimba mpaka watoto wanakuwa mpaka wanazaliwa, sijawahi kuona 200.
Lakini ni mtu mwenye uwezo
baba. Yaani ukisema mtu mwenye uwezo na ana hela, sio kwamba ana pesa, ana pesa tu za kutosha. Labda shetani tu yani mimi labda kakangu naye anisaidie kwa kweli, mimi ya kuongea zaidi sina, nazidi tu kuongeza machungu.
Pole mamangu, pole.
Ni kweli dada arudi amekonda sana.
Ameteseka sana.
Sana sana, arudi Arusha Mererani kakonda sana kwa mawazo na fikra. Hata sisi binafsi, mimi binafsi nilichukulia kwamba nirudishe moyo nyuma, kwa sababu mwanadamu nikizidi kumuuzi naweza nikampoteza na dada yangu. Ikabidi kwamba lazima nimpokee, tumsaidie kwa hali na mali. Lakini yule bwana sijui kama mimi naweza sijapata habari zake zozote, lakini mimi ndo kama anavyohakikisha leo hana madamu anatoa hakika hajatoa hata senti 5. Hivyo ndivyo ilivyo. Sikia ndugu yangu. Dada kapiga yeye kapambana, acha kugumu kunyukulea. Kuna nepi, si kuna nini, kuna kliniki, kuna hospitali, yani shida juu ya shida. Mpaka Mwenyezi Mungu ametukubalia. Sasa sijui huyo mtu atategemea kuja kwa huyo atuambia jambo gani?
Sawa sawa sawa. Watoto wamemaliza chuo, maanake sasa hivi wapo nyumbani.
Sasa hivi wapo nyumbani.
Wanasubiria ajira.
Wanasubiri ajira.
Sasa mama, mimi kuna mtu nataka nikuletee hapa, na huyo mtu sikuletei kwa nia mbaya na simuongelei chochote, lakini namleta ili we mwenyewe umsikilize. Ana mambo ya kuongea na we kadhaa kuhusiana na maisha, kwa hiyo namleta ili umsikilize. Ataongea mwenyewe, na lengo la kuzungumza wala sio baya, ni lengo ni kwa nia njema tu. Sasa sijui upo tayari?
Anataka kusaidia wanangu hao na
Nadhani yeye mwenyewe atakuja kujieleza, ila nachoomba kwako ni utulivu. Yaani ukishamuona huyo mtu naomba utulie, kwa sababu mwisho wa siku wewe ndo wakutulia. Yaani najua inavyouma, najua inavyouma swala kama hilo inauma sana, inauma, inauma, kwa sababu sitaki kuongea mengi sana, lakini najua inavyouma swala zima la kutelekezwa na mzazi, ila namwombea huyu mtu japo msikilize, japo msikilize, yeye ni mtu mzuri tu, wala hana nia mbaya. Unaniruhusu mama wangu?
Naona kama unataka kunitisha tena baba.
Sikutishi au mimi namtisha mzee Kisamvu?
Dada, kwa tumsikilize huyu bwana. Uto wake huenda kama kuna manufaa ndani yake au kuna hasara ndani yake. Wewe na mimi tuko pamoja hapa. Kama ndio yes, kama yes no no, Kiingereza na Kizungu. Sawa? Mwache pale solo.
Umeniruhusu mama?
Haya baba, mimi nakuruhusu. Okay. Hamna shida.
Sawa, basi ngoja nifanye hivi mama yangu. Sijui ninaweza nikakuwekea hii mic hapa. Samahani lakini.
Hamna shida nakati.
Basi mimi ninaomba usogee hapa.
Hapa.
Naomba mlete.
Kaka.
Aendelee kuongea, hamna shida.
Umenitia hichi kitu mimi?
Dada, wewe tumsikilize kwanza. Hata mimi sikutegemea kama atukane kwa mama, lakini kwa vile kila jambo lina mwisho wake. Mimi nataka nikuombe dada, tumsikilize kwa vile kuna mtu mmoja tunaye hapa naye atatoa jawabu. Kama mazuri tutatengeneza kana bado tunamwagika. Tumeshavuka hatua kubwa sana watoto mpaka kufikia hatua ile. Sawa eh? Kushakuwa sawa hatua kubwa. Mwisho sisi tutakwenda mbinguni, akhera huko na utakwenda akhera watoto bila acha bila mfumo msimamo kamili. Hebu tumsikize kwanza huyu nini anataka kukifanya dada. Hebu tumsikize kwanza huyu bwana.
Kwani mama umechukia? Msikilize tu mama yangu, nakuomba mama, msikilize tu. Japo msikilize tu, unajua wahenga wanasema kwamba kataa neno usikatae wito.
Nakuomba. Mimi nakuomba kakako. Wacha tumesikilize kwanza. Kwa hiyo pembeni mimi binafsi hata sikufurahisha majambo. Kwa sababu tunatoka kukubwa tunakwenda kudogo. Sawa dada, mimi nakuomba dada, tafadhali, tafadhali tumsikilize huyu bwana. Tumwachie Mungu mwenyewe. Mwacha tumsikie atazungumza mzungumzo gani.
Karibu mzee, karibu sana.
Asante.
Lucy, katika mgongo huu wa dunia hakuna mwanadamu aliyekuwa hana makosa.
Samahani mzee, naomba ukae hapa afu mzee.
Haya, kwa kaya. Samahani, Mungu wa dunia, hamna maneno makosa. Lakini
Ili maiki imfikie mzee hapa, maana hana maiki. Karibu mzee wangu, unaweza kuzungumza tu.
Lucy, katika mgongo huu wa dunia hakuna mwanadamu asiyekuwa na makosa, na makosa ni moja ambayo tulioumbiwa, maana kuna utashi na uhalisia. Mimi nikikumbuka kule nilipotoka na hapa nilipo, Lucy, utashi mimi umenigusa na kuomba nisamehe yote ambayo yalikuwa yametokea huko.
Kwa hiyo unakuja kunilia machozi ya kinafiki, si ndio? Yote ulionitendea umeyasahau. Leo unanifuata mpaka kwa kakaangu mimi. Umekuja kunizalilisha tena mara ya pili.
Hapana, mimi sipo.
Kwani samahani mama amewahi kukudhalilisha?
Baba alichonifanyia hajanizalilisha, kaniachia mimba mpaka watoto, mpaka leo hivi anakuja kufanya nini hapa? Mi nakuomba tu uondoke.
Lucy,
Sina muda wa kuongea na wewe, naomba uondoke, sitaki kukuona mbele ya macho yangu.
Sawa, narudia tena, mimi utashi umenigusa na nakiri katika nafsi yangu nimekukosea, tena nimekukosea hakuna mfano, ila naomba kwa Mwenyezi Mungu ndo anipe hukumu, so nipe hukumu wewe Lucy, au anipe hukumu shemeji. Mimi nachoomba tu mnisamehe. Lengo langu ni watoto Lucy, na nakiri nimekukosea, hata Mungu ananiona eh, na najua nilichokifanya. Ndio maana nikatanguliza kwamba katika mgongo huu wa dunia hakuna mwanadamu asiyekuwa na makosa. Please, chochote kile utakachoniambia nifanye, nifanye, lakini nakuomba unisamehe tu shemeji. Mwambie Lucy anisamehe ili tugange mapya.
Mimi
My brother Samvu.
Mimi nilishazungumza kwamba huyo mwenye maamuzi makubwa huyo dada. Mimi nikitoa samani yangu kwa wewe nikusamehe dada, kama toka bana na kinyongo itoka kazi bure, lakini bembeleze dada kadiri ya uwezo wako. Tena usisema kwa vyovyote, sema Mungu kuombea kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa vyovyote. Kwa vyovyote utafanya nini? Huyu anakula anashiba na analala kama kawaida. Sasa kwa chochote kitu gani? Unataka una mambo gani mambo ya chochote tena?
Lucy, mimi siwajui watoto na watoto hawanijui mimi baba yao. Huoni kwamba kiutashi inaniumiza? Najua Lucy nimekukosea sana, samahani, niko chini ya miguu yako. Ni rahisi sana kutumbukiza tone la damu kwenye glasi ya maziwa, ila kuliengua ni mtihani. Ndio umenikuta huu mtihani. Watoto hawanijui na mimi siwajui watoto. Lucy, embu vuta picha.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.